Anaweza kutuambia ile somo lilikuwa lina maana gani kwake? Lilikuwa na maana yoyote kwenye maisha yake? Kuna mtu ambaye anasema ile somo lilikuwa lina maana gani kwenye maisha yake? Yeyote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nilichojifunza kwanza ni kuhusu maombi, na nimeona vile namna Yesu alifanya akiwa hapa duniani, kwamba yeye alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa mnyenyekevu, alikuwa katika mwili, akapata muda wa kuwa na Mungu asubuhi na jioni yeye peke yake. Wakati mwingine alikuwa pamoja na wanafunzi wake, wakati mwingine alikuwa pamoja na makutano, lakini kunahitajika kuwa na muda wa mimi peke yangu na Mungu. Na maombi ndio kitu ambacho kinaweza kikabadilisha matokeo ya maisha yetu ya kila siku. Kwa nimejifunza kuona kwamba kumbe kama sioni matokeo ni kwa sababu siombi, lakini kama nikiwa ninaomba nitaona matokeo ambayo sijawahi kuyaona, kwa sababu wanasema yale maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu yakirudishwa huku inakuwa kama radi. Sasa maeneo mengi ambayo nguvu za giza zinafanya kazi, kama ukiweka maombi basi utaona matokeo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wangu mimi somo naweza kusema kwamba limeimarisha kitu kwangu kwa sababu yani nimeweza kuimprove hasa kwenye maombi ya asubuhi, lakini hata napokuwa mwenyewe, yani kuna wakati mwingine sijajua kama na kwa wote ilikuwa inatokea. Kuna wakati mwingine kama nilikuwa najishauri au mpaka nimepata muda sana hivi, lakini tangia tumeangalia hili somo, kwa mfano kama sasa hivi watoto wetu wote wanaondoka asubuhi. Mara ya kwanza ilikuwa inatuchocheaga sana kuamka asubuhi kwa sababu inabidi tuandae, na ikishatokea kama watu wameshaondoka, kama kulikuwa kuna kaulegevu fulani hivi, lakini siku hizi tunamshukuru Mungu, yani walianza wachache kuanza kuwahi shule. Bita Shile ambaye amehamia sasa hizi anawahi sana, na Jeremia yuko mwaka wa mtihani anawahi. Kwa hiyo kwa pamoja walikuwa wanaondoka. Baadaye Joshua naona amejiongeza na baadaye Rebecca amejiongeza. Kwa hiyo siku hizi wenyewe wanakuwa wa kwanza wakati mwingine kuamka kuliko hata sisi. Mpaka sisi tunapoamka wameshajua kujiandaa na kuondoka. Kwa hiyo inapofika saa 12 kasoro wanakuwa wameshaondoka. Kwa saa hizi kunakuwa kuja kucha sana, kunakuwa bado kuna giza, lakini kwa mara ya kwanza yani kuna namna pale kulikuwa kuna ulegevu hivi, yani pengine ndo tungeweza kuona pengine ndo nafasi ya kulala labda zaidi au ndo, lakini tangia tumejifunza hili somo kwa kweli, hasa kwenye hii kanuni ya kwamba asubuhi Yesu alikuwa anaomba kabla, tulikuwa tunafanya na tulikuwa, lakini baada ya kurudia kusoma tena, yani kujifunza tena, yani kumekuwa kuna mjadala, tumekuwa tunapata muda mzuri zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Kwa hiyo kwa namna moja mimi kwa upande wangu imenijengea misingi na kuzidi kuniimarisha zaidi, yani kwamba sina option. Wakati mwingine tulikuwa tunaweza tukamka hata hivyo watoto wameshaondoka tukaanza story, labda tufanye kitu kingine, lakini tulikuwa tunaomba. Lakini baada ya kujifunza hili somo, yani kumekuwa kuna discussion hapo, watoto wameshajiandaa kwa hili, kama tunawaombea wanaenda, tukibaki tunaomba.